Gani kilicho na bei kubwa zaidi duniani? Je, ni dhahabu? Je, alimasi, akiki au aina gani za madini? Unaweza ukafikiria kwamba madini yanayochimbwa kwenye migodi ndiyo yaliyo na thamani kubwa sana yakilinganishwa kwa mauzo yake na bei yake ya sokoni. Sivyo ilivyo, unafikiri tu peke yake. Ila unaweza ukajiuliza bei au kitu kilicho na bei kubwa sana duniani ni nini? Mpendwa wangu unayenisikiliza, ninapenda ujue ya kwamba vitu kama vile alimasi na madini mengine yote uyajuayo wewe yanaweza yakawa na thamani kubwa sana ukilinganisha kipato na kifedha. Utagundua ya kwamba yote hakuna iliyo na bei kubwa kuliko antimatter. Antimatter ni mojawapo ya vitu vinavyotumika katika maabara za fizikia. Wanafizikia wanaijua vizuri sana kuliko hata mimi. Katika lugha ya Kifaransa inaitwa antimatiere. Bei yake sokoni kwa sasa kwa gramu moja unaweza ukalipa bilioni 62.5 kulingana na utafiti uliofanyika na NASA. Ni kituo kikubwa cha utafiti cha Kimarekani. Wamesema kwamba antimatter ni kitu kikubwa ambacho kinatumika sasa hivi na ambacho grama moja bei yake ni bilioni 62.5, sawasawa na kwenye lugha ya Kifaransa 62,5 milliards. Sasa ukiangalia kwa undani zaidi utagundua ya kwamba hata leo hakujapatikana grama moja ya hicho kitu. Inatumika sana katika maabara kutengeneza vitu kama vile vya kinyuklia zaidi zaidi sana. Gharama yake ni kubwa sana ukilinganisha na madini yoyote yale uyajuayo leo duniani. Ila kuna kitu kisichogusika ambacho nilipenda ujue kwamba kina gharama sana kuliko vile vyote, kwa sababu ukiangalia madini, dhahabu, chuma, alimasi, hivyo vyote havina bei sawasawa na ile ambayo tumeweza kuisema antimatter. Antimatter ni kubwa zaidi katika vitu vinavyogusika. Ila sasa kuna kitu kisichogusika ambacho ningependa ukijue na ujue thamani yake, nacho ni kipaji chako. Kipaji chako kina thamani kubwa sana kuliko vile vyote ambavyo tumemaliza kuvitaja. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiwa na tumia kipaji chako, ukishagundua kipaji chako ukakitumia, kinakuletea furaha. Unatumika pasipo kulazimishwa. Ila unaweza ukawa na antimatter, unaweza ukaeneza grama moja, grama 10 au 1000, sawa, alimasi, dhahabu, ila vile vyote haviwezi kukupa furaha. Ila ukiwa unatumia kipaji chako, unaweza ukakitumia kwa ufanisi, hata kama utapata pesa ndogo, ila furaha yako itakuwa kamilifu, kwa sababu utafanya kwa kufurahia, utafanya kana kwamba haujafanya chochote, ila utakuwa unaingiza kipato kinachoweza kukidhi mahitaji yako, kwa sababu umetumia kipaji chako. Kipaji chako kina thamani kubwa kuliko zile mabilioni za fedha, sababu unaweza ukawa na zile mabilioni ila ukagonjwa. Hata kama pia unaweza ukawa na kipaji chako pia ukagonjwa, ila ikiwa unatumia kipaji chako inaweza kukupa furaha tofauti na kuwa na madini. Unaweza ukawa na dhahabu lakini hautakuwa na nini? Hautakuwa na furaha. Tena kumbuka, kipaji chako unaishi nacho, unaenda nacho popote utakacho, ila madini mengine huwezi enda nayo popote upendako, sababu hayako ndani yako. Ila kipaji chenyewe kiko ndani yako na Mungu amekiweka. Madini yako kwenye ardhi na nje ya ardhi, na hakuna madini ambayo hauwezi weza kuyachimba, unaweza kuyachimba pasipo kutaka kuingia kwa udongo ndani kabisa. Kwenye madini makubwa mnaingia, mnatafuta madini. Mimi ni mmojawapo wa watu ambao wamewahi kutafuta madini, hasa dhahabu. Ninajua masumbuko yanayopitikana ili uipate dhahabu. Mnachimba, mnaingia kwenye migodi, mnashuka mle ndani, wengine mnatumika mle usiku kucha, wengine mnabaki mle zaidi ya masaa 24 mko mle ndani mkitumika tu kazi. Alafu mkirudi mnafika nje mmepata dhahabu yenu au mmeikosa.
Ila unapoingia katika utafutaji wa kipaji chako, ni vigumu ukikose ikiwa wewe ni mtu ambaye uko makini sana. Huwezi kukosa kipaji hata iweje, ila unaweza ukakosa antimata, unaweza ukakosa dhahabu, unaweza ukakosa alimasi, akiki na aina zozote zile za madini unazojua, unaweza ukazikosa. Ila kipaji chako kamwe huwezi kukikosa unapoanza ukitafuta. Mungu mtoaji wa kila kitu alitoa vipaji kwa kila mmoja wetu na wala hakumnyima mmoja. Tena wengine amewapa zaidi ya kimoja, wengine wana vipaji viwili hadi tatu, na wengine zaidi ya hapo. Kipaji chako ni mtaji wako mkubwa, kinaweza kukusaidia kufika mahali ambapo hukutarajia wala hukutegemea. Kipaji chako kinaweza kikajenga furaha yako, kwa sababu vyote utakavyovifanya utavifanya kama yule asiyefanya chochote, ila utakuwa uko serious kwa sababu unatumia kipaji chako. Nitafurahi sana kusoma kwenye comment, nijue kwamba umeshapata kipaji chako. Je, umeshakigundua au bado? Na ikiwa bado, nina kitabu ambacho ningehitaji ukisome ambacho kinasema namna ya kugundua kipaji chako. Ni kitabu ambacho nimekiandika kwa ajili ya kusaidia wewe ambaye uko katika msafara wa kutafuta kujua kipaji chako. Kipaji chako ni kikubwa mno, unaweza timiza malengo yako pia. Nitafurahi kukuona kwenye comment. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata masomo yetu. See you. Lakini jifunze.